Kayumba, umesema ukiwa nyumbani unapenda kusikiliza mziki, unapenda kuenjoy good music. Mziki wa aina gani Kayumba anapenda kusikia? Kwa sababu wakati nafika hapa nilikusikia unaimba kwa mbali da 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 da. Mziki wa aina gani unapenda kusikiliza?
Mi napenda mziki wowote, napenda mziki, kusikiza mziki yote.
Okay.
Bongo Flava, Afro music, piano, nasikiliza zote.
Mm. Mhm.
Na pia napenda kujifunza katika hiyo miziki nayoisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia nyimbo gani nasikiliza?
Ambazo ni mostly lazima kuna moja, yani kuna ngoma ambayo leo tuzungumzie leo.
Okay.
Umeamka kuna ngoma gani ambayo ina play sana kichwani kwako?
Da ya Ali Kiba.
Da ya Ali Kiba.
Ile kali sana.
Kwa nini?
So ulikuta naimba hapa.
Eh.
Huwaga nasikiliza, napenda. Mi napenda mtu anaimba vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo ile nyimbo kali na imeimbwa pia vizuri.
Mm.
Yeah.
Kwenye ngoma zako ambazo za kwako wewe sasa kwenye playlist ya Kayumba, ngoma gani ambayo ni kali noma mwenyewe ukisikiliza unaona ah, hapa kweli nilitulia, yani hapa niliimba?
Mama, Mazoea,
Ehe. Eh.
hata Tsunami pia nikisikiza naonaga noma sana.
Au sio unaitetea kwa sababu ni new project.
Yale mabiti. Ule mbiti wa mwisho ni noma, na sio kwa sababu new project wa naisikiliza sana Tsunami.
Mm.
Nimesema Mama, Mazoea na kuna ngoma inaitwa Kamwambie.
Mm. Mhm. Kamwambie.
Yeah.
Ah, okay. Na ngoma gani ambayo ilikuingizia pesa noma, yani ukasema ukaona kwamba hey, iligoma yani
Naipenda sana. Nyimbo namba 1 Baisho.
Baisho.
Baisho unaijua?
Mm, naifahamu.
Yeah, ni nyimbo ambayo imeniingizia sana pesa hasa katika digital platform, kwa sababu Baisho ni nyimbo ambayo imeenda sana value katika nchi zingine.
La kuchezeka lile. Okay.
Ya, kwa hiyo inafanya vizuri huko, lakini pia hata kwenye TikTok imefanya vizuri sana, kwa hiyo imeniletea sana stream.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah.
Umesema hapo Baisho ilikupa nafasi ya kujulikana kwenye nchi nyingine na vitu vingine kama hivyo. Hiyo nafasi ya ngoma yako kujulikana kwenye baadhi ya nchi kubwa, uliitumiaje hiyo nafasi? Yaani kwamba umeshapata kujulikana, let's say kwenye nchi za majirani wamesha kufahamu, ulitumiaje sasa hiyo nafasi kama ya Kayumba kutoboa kimataifa?
Baisho ilikuwa nafanya vizuri sana hasa Nigeria.
Okay.
Yeah, so nilijaribu kutafuta connection na watu wa kule, kutafuta collaboration, na nilifanikiwa mwaka jana, nilifanya collaboration na Harrison.
Mm. Mhm. Okay.
Ya, tukaweka katika albamu yangu ya Fine Tape, na ni nyimbo nzuri pia inafanya vizuri katika digital platform.
Mm. Mhm.
Ya, kwa ilinivusha hivyo, lakini pia nilifanya pia na Moda Elka.
Mm.
Ya, kwa inaonyesha kwamba kuna nafasi fulani tunavuka pakubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Spotlight.